Mambo vipi wadau wa KuaFit, karibu tena katika channel yako pendwa ambapo tunaongelea masuala mbalimbali yanayohusiana na lishe, afya na mazoezi, na kama kawaida uko na mimi Benson Godfrey, na leo tutaongelea kuhusiana na vyakula aina 6 ambavyo vinaweza kumsaidia mtu aongeze mwili. Kaa na mimi. Sasa kabla tujaanza kuangalia vyakula hivyo vya aina 6 tumesema tutaviangalia, ni vyema kwamba uweze kujua kwamba kuongeza mwili sio jambo rahisi, bali ni jambo linalohitaji jitihada zaidi na pia inahitaji nidhamu ya hali ya juu. Kwa kufanya mazoezi na kula vizuri na kuwa na nidhamu, inakugarantia kwa asilimia kubwa sana kwamba mwili wako unaweza kuongeza jinsi wewe unavyotaka. Aina ya kwanza chakula tutachokiongelea ni nyama nyekundu. Nyama nyekundu tunayorifaa hapa ni kama nyama ya ng'ombe, ambayo kiukweli nyama nyekundu imebarikiwa kuwa na amino acid inayoitwa leucine, ambayo ina act kama protein inayokuwezesha wewe kuweza kutanua ukubwa wa mwili wako, kwa sababu protein kazi yake kubwa ni kujenga mwili. Na hivyo basi unashauriwa kuweza kutumia nyama nyekundu angalau hata mara 3 kwa wiki kama lengo lako kubwa ni kwamba unataka kuongeza mwili wako. Aina ya pili ya chakula tutachokiongelea ni karanga pamoja na siagi, ambapo kwa pamoja vyote vimebarikiwa kuwa na kalori nyingi. Endapo mtu ataweza kutumia chakula hiki kwa angalau mara 2 au mara 3 kwa wiki, inaweza kumsaidia yeye na kumwashua yeye kwamba anaweza kuongeza mwili wake kwa wakati. Aina ya tatu ya chakula tutachokiongelea ni mafuta. Mafuta ya kula. Najua watu wengi mnadhani kwamba tukiongelea mafuta tunaongelea mafuta aina yote, lakini hapa tutaongelea mafuta ambayo yametokanayo na mimea ambayo ni asilia kama vile karanga na alizeti. Mafuta haya tofauti yake na mafuta mengine ni kwamba mafuta haya umeng'enyaji wake tumboni unakuwa ni wa rahisi sana na unakuwa mwepesi sana kulinganisha na vyakula vingine. Hivyo basi unakuwa ni rahisi sana mwili kuweza kupokea zile nutrients ambazo zinahitajika kwa wakati, hivyo mwili kuweza kuongezeka. Aina ya nne chakula tutachokiongelea ni maziwa. Maziwa yamebarikiwa kuwa na virutubisho vingi sana ukilinganisha vyakula aina nyingine, kwa sababu vyakula vina kambalishe, ina protini, ina mafuta, ina vitu vingi sana, virutubisho vingi sana. Na endapo mtu ataweza kuweka mazoea ya kunywa maziwa mara kwa mara, angalau hata mara moja kwa siku, hiyo inaweza kumsaidia sana na inaweza kumhakikishia yeye kwamba anaweza kuongeza mwili wake. Aina ya tano ya chakula tutachokiongelea ni parachichi. Parachichi ni tunda ambalo lapendelewa na wengi na hasa sana mimi, kwa sababu parachichi ninakadiriwa kuwa na calories nyingi kwa kulinganisha na matunda mengine na vyakula vingine, kwa sababu parachichi moja linakuwa na calories approximately 322, ambapo mtu akiweza kufanya mpango wa kula parachichi mara kwa mara inaweza kumsaidia yeye, kumhakikishia yeye zaidi kwamba anaweza kuongeza mwili wake kwa haraka zaidi. Aina ya sita chakula tutachokiongelea ni viazi mviringo. Viazi mviringo vimebarikiwa kuwa na virutubisho vingi na ni pamoja kuwa na kambalishe na uwezo wa kuwa na madini. Lakini pia viazi mviringo vimebarikiwa kwa uwezo kwamba vinaweza kusaidia mwili kuweza kuhifadhi sukari, glycogen, hivyo kuweza kumsaidia mtu kuweza kuongeza mwili wake kwa urahisi zaidi. Naomba niseme asante kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na kingine tunakuomba uweze kulike na usubscribe kwenye channel yetu, na kikubwa tunakuomba uweze kufuatilia makala yetu zinazohusiana na lishe, afya na mazoezi kupitia blog yetu ya www.kuafit.com, na kingine uweze kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Instagram, jina letu ni Kuwa Fiti yenye i mwishoni, na Facebook Kuwa Fiti ya kawaida. Na kingine tunaomba kusema kwamba ustay fit na kuwa fit.